Eyo, mambo vipi fajetu wa Fety Media? Ni siku nyingine na tulivu kabisa nakutana hapa Fety Media kwa ajili ya kupeana habari mbalimbali kutoka sehemu mbalimbali ulimwenguni, tunakusogezea kupitia chaneli yako pendwa kabisa ya Fety Media. Basi kitu cha msingi cha kufanya saa hii ni wewe kwenda kuchukua kufuata hatua hizi ambazo nakwenda kukuambia za muhimu kabisa. First of all, unakwenda pale kubonyeza button nyekundu ambayo imeandikwa subscribe and then turn on notification. You know what? Ukiturn on notification unakuwa una allow zile taarifa muhimu ambazo zinakuwa tunaziachia au habari moja kwa moja zinapenya katika simu yako pale baada ya kuwasha data. Na kitu kingine cha msingi ni wewe kushare links kwa marafiki and yoyote yule ambaye ungewishi apate habari moto moto zenye uhakika tamu kweli kweli mali zao kutoka huku Fety Media. Share links kwenye magrupu wapi na wapi na yoyote yule. Unajua bana, ukishare sometimes unaweza uka make somebody happy na ukabarikiwa hivyo yana. Bana, kuna habari kubwa ambayo nimekusogezeni kwa siku hii ya leo, ningependa uipate. That's why tumekusogezea kupitia channel yako pendwa Fety Media, inamhusu mama na mwana. Ehe, kuna kitu fulani ambacho kidogo mwana amezungumza kikamdisappoint mama na kutaka kuleta tafulani kati yao wawili. Namzungumzia Paula Kajala na Kajala Masanja mwenyewe Frida, kutokana na kile kitu ambacho kimetokea dakika mbili kama sio tatu ambazo huko nyuma kidogo zimezua taharuki baada ya wawili hao kuonekana ni mama na mwana ambao karibu sana, like their friend na nini, lakini baada ya kauli nzito ambayo amezungumza mtoto huyu Paula imemfanya kumvuruga mama. Unataka kujua ni kauli ipi ambayo imezungumzika mpaka mama mtu kutaka kuonyesha kama huyu mtoto mbona anataka kanidharau fulani hivi. Kwa twende moja kwa moja ukapata kuyajua mengi kutoka hapa kwetu Fety Media. Haupo utaenjoy, utafurahi kile kitu ambacho utakipata kwa muda huu na wasaa huu. Niko na mwenzangu ambaye kwa jina la JR Asin, tutakwenda moja kwa moja kukusogezea habari hii kutoka hapa hapa nchini Tanzania juu ya superstars wawili hao, nyota mama na mwana ambao wanazungumziwa sana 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 kwa sasa. Pengine kwa haraka haraka unadhani wanazungumziwa kutokana na vitu ambavyo wanakuwa vifanya au nyota ya mama na kumleta mtoto mjini ndio kitu ambacho kimefanya wazungumziwe wawili hao. Basi twende moja kwa moja ukapate kujua mengi kuhusiana na kile ambacho tumekusogezea kwa siku ya leo. Niko na mwenzangu JR Austin, tutakwenda moja kwa moja kusogezea habari hii kwa undani zaidi. Bro, vipi?
Ah, poa poa, vipi?
Hali.
Fresh kabisa.
Ehe, maisha nasemaje huko town, street na nini, hustling hapa na pale?
Mungu anasaidia kama hivi tunaishi. Si unajua?
Ndio.
Ya kikubwa uzima tu, mradi mitikasi nasonga. Dua.
Okay, pengine kwa haraka haraka tukienda katika hii habari ambayo tumesogezea siku ya leo, tusiende ya mada, au unadhani malezi yapi ambayo anaweza mzazi akamlea mtoto mwisho wa siku akaja kujutia? Ni yale ya kumweka rafiki au ni yale ya kumfanya haogopeke, sio kuheshimika, haogopeke kama mama. Kama mama akija, mama amekuja bana. Au he, mama amekuja bwana, mama kitu gani, wewe endelea fanya unavyojisikia.
Malezi yote ni sahihi, ile inafuatana mnaishije, kwa sababu unaweza ukawa mkali lakini mtoto akawa ana tabia mbaya vile vile, unajua. Au je, ione baba mkali, ila unakuta watoto ndo watukutu kinoma. Kwa hiyo ndio hivyo yani. Pia unaweza ukawa umemweka mtoto wako kama rafiki yako, afu ndo mkawa mnaishi vizuri zaidi kuliko hata vile ambavyo ulizania. Sababu sometimes unaweza ukawa mkali mpaka mtoto anakuwa nunda, ushaona? Mwisho siku anaanza kukudharau. Kwa hiyo wewe ndo
Wewe ni yale mazoea like a friend, maana mama ako mimi niko na mpenzi na nini, mama bana mimi naondoka sasa hivi. Wewe mtoto usiende, ah bana mama achana na mimi. Wewe ni ndio malezi mabaya ambayo anafanya mtoto akuchukulie like simple mami, yani yuko tu pale jina mama, lakini kuna baadhi ya vitu unajua some respect ambayo tunatakiwa wazazi wetu wape, wanakuwa kwa kuweka masuala kama mtoto ni rafiki kidogo, wanakuwa kwa upande wao inakuwa ngumu kupata ile heshima kama mama.
hamna, so hivyo yani. Afu unajua hayo ni malezi mazuri sana, ila ni jinsi wewe unavyoishi. Kwa mfano kama mtu unaishi naye yani ile kiurafiki, kiujamaa, afu wewe miondoko yako ikawa mizuri, lazima naye mtoto atafuata miondoko yako. Lakini kama unaishi naye hivyo ila unajiwekaweka tu ovyo ovyo, naye atakuwa anaona kumbe hichi kitu easy tu. Maza mwana mshikaji naye atakuwa anaishi hivyo hivyo mambo anaishi. Lakini ila kuishi kiurafiki ni vizuri zaidi. Kwa sababu yani ila uishi naye kirafiki ila katika maadili. Yeah.
Na pia kuna ile character ambayo inakuwa inawajengea watoto wengi, aidha baba ni mkali au mama ni mkali.
wanakuwaga nayo, they are pretending. Wakiona baba huyu hapa, maybe kuna vitu ambavyo wanakuwa wanavifanya kidogo nje ya maadili, wanakuwa wanaviacha. Either mtoto labda ni mwanamke alikuwa anavaa nguo fupi, lakini kuna baba yake amekuja, atachukua kitenge avae. Either mtu wa kiume, baba anakuja, alikuwa anavuta sigara, atatafuta vipi kifua and then aache for that time, lakini akishaondoka tu issue ni pale pale. Wewe unaona ni bora ikawa hivyo kuonyesha respect to their parents wakiwa nao, lakini wasipokuwa nao wafanye tunachojisikia. Yaani mazingira sasa ya kumwogopa mzazi, mzazi kuogopeka. Nadhani ndo unastahili, yani ndo unakuwa mtu ambaye unapata heshima yako kama inavyotakiwa, au ndo unazidi kujenga kubomoa aidha maadili ya watoto.
Hiyo inakuwa haileti heshima, ndio maana nimekuchukulia tu mfano. Afu hiyo ni mbaya sana kwa sababu unaweza ukawa mkali, yule mtoto si anakuwa mtoto mdogo, yani unamkaripia, unamkaripia, yani unambana yani sana. Ila akija kujanjaruka na kushinda moja kwa moja. Ushaona? Yani hapo basi kabisa. Yaani wewe uishi naye kiujamaa hivyo hivyo hivi hivi, hapa hapo umekosea mwanangu, usifanye tena hivyo hivyo, ukali kidogo ujamaa kidogo, ukali kidogo ujamaa kidogo, ukali kidogo ujamaa kidogo. Hapo hapo mbona mtaishi vizuri sana. Afu unajua kwanza mtoto unakuta sometime ndo maana unapata watoto wengine wanakuwa na tabia za wizi, ushaona? Kwa sababu anakuwa anaogopa, baba mkali, hata nikimwomba hela hanipi, anaiba, anapita nayo ili mradi tu usimuone, ushaona? Kwa hiyo inakuwa sio nzuri sana pia. Yani anatakiwa mtoto uishi naye normal, sio mkali, yani mshikaji, yani sio mkali, so yani mshikaji, so hivyo yani ndio mambo yanakuwa yanaenda safi kabisa.
Pia kuna familia ambayo ni single mami anakuwa iko on trending sana. Nazungumzia familia ya mama na mwana, Paula na mama yake ambaye ni Frida Kajala. Wewe unadhani familia hii the way inavyoonekana huku mtandaoni, ambao watu wengi tunachukulia kama vitu negative sana kwa familia hiyo kutokana na ukaribu wa mama na mwana wanaoishi ni kama marafiki, sio tena kama mama na mwana. Unadhani iko sahihi kwa wao kuishi hivyo kwa sasa?
Yeah, wanaishi vizuri na naona yani ni watu ambao wanapendana sana. Kwa hiyo kwanza kabisa yule mama yule ni mtoto wake, kwa hiyo ana haki ya kuishi naye yeye anavyotaka, ushaona. Mimi naona wanaishi vizuri sana japokuwa wale tu ni mastaa, na unajua ukiwa star kubali skendo. Kwa hiyo unaweza kuongelewa vibaya, kuongelewa vizuri, ni hivyo. Ila lakini yale maisha ambayo wanaishi hata mtaani huko yapo pia.
Kwa unavyoona wewe, hizo ni usupastar wao ndio umewafanya sana wao waishi kama vile, ili kujenga engo fulani ambayo mtu mwingine akiona lazima aongelewe, na kama unajua superstar akiongelewa ndio wanavyozidi kupata deals na nini na nini na nini, au ndio kama ulivyosema kama ndio mtaani ilivyo
Yeah, afu unajua kwanza wale pale wapo katika ustar. Kwa hiyo inapaswa waishi maisha ya kistar. Hata ukienda Ulaya kwa mastar, vitu ambavyo wanafanya, yani unakuta wanavaa vinguo vidogo, lakini wale wakivaa wanaonekana wamepotea, unajua zile.
Ulaya kutokana na tamaduni zao.
Sio Ulaya tu, hata hapa Bongo, hata hapa Afrika pia ipo, ushaona. Kwa hiyo wale pale wanafanya hivyo vitu kutokana na kazi yao ndio inawaruhusu.
Okay, kuna mdau mmoja alikuwa amecomment kwenye ile nani like there, oh, nani mtoto wa mtu akacomment kwa mama pale kwamba age imekwenda na nini, na mwisho wa siku mtoto mama akalipia kwamba bado anapambana. Kuna mdau akacomment kwamba Kajala Frida mpaka aje ajijue kwamba ni mtu mzima, age imeenda, ni mpaka Paula atakapokuwa amezaa, yani apate mjukuu, pengine ndo mambo yanaweza kupungua. Sasa kwa upande wako nadhani iko kitu kinawezekana kikambadilisha Kajala Masanja akipata mjukuu ndo awe kama sasa bibi, ajione sasa hapa nimeshakuwa, ujana wote namwachia mwanangu na mjukuu.
Hamna, ujue kila kitu kina msimu, lakini kuna kingine kina msimu. Mbona unakuta kuna wabibi lakini wanaishi maisha ya vijana kabisa, ushaona.
Nadhani ni sahihi kwa wao kuishi hivyo, ambao ndo kama kioo cha familia, kioo cha jamii, kioo cha watu ambao wanakuwa wanakutana nao where and where.
Unaweza kuona kama sio sahihi, lakini kutokana na maisha mtu, kwa hiyo usijua mtu anapitia mangapi mpaka anaamua aishi hivyo, ushaona. Na ndio maana nakwambia usimjaji mtu kwa kumwangalia tu nje.
Ndio.
Hujui ndani yake anapata shida gani, ushaona. Unaweza kumjaji Kajala lakini unakuta anapata shida sana kumlea mtoto, ushaona. Na maisha kuna, unaona mtu anapiga picha, picha zinaeditiwa tu. Maisha kwenye picha sio sana maisha wanaoishi ndani. Unakuta hapa wanarespectiana kinoma, ila hapa mama naenda kupiga picha, nataka nivae nguo hii, avaa tu.
Tujichetue tu.
Amepiga, huyu mtoto cheki anavaa nguo hizo, hujui.
Yeah.
Basi mimi nikushukuru sana kwa machache ambayo umeongea, lakini mazito ndao kwa mtu ambaye alikuwa amejoin na sisi toka mwanzo mpaka sasa tumefika tamati. Kuna kitu kizuri tu ambacho amekipata kutoka kwetu, kutoka kwako. Cha msingi ni wewe kuwa na sisi siku zote, na kitu ambacho utafanyia na sisi siku zote ni kusubscribe na kuturn on notification. Fetty Media, better for life.